Kwa jina langu mimi naitwa Tubagile Namwenje, Mkurugenzi wa ukaguzi wa ndani, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tumeamua kuwa na siku ya kuwashukuru walipa kodi, kwa sababu walipa kodi ndo wadau wetu muhimu sana. Ukisikia TRA inavuka malengo ni kwa sababu walipakodi wetu wanatupa ushirikiano. Na kwa ufupi tu katika kuwashukuru, tunawashukuru walipakodi wetu kwa kulipa kodi stahiki, lakini pia kwa kulipa kodi kwa wakati, na pia kwa kulipa kodi kwa hiari. Tunasema kulipa kodi stahiki kwa sababu kodi ni kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa na Bunge. Kwa ni vizuri mlipa kodi alipe kodi inayostahiki kisheria. Lakini pia tunasema kodi kulipa kwa wakati kwa sababu serikali ina malengo yake. Wote tunafahamu bajeti, kuna vipaumbele vya serikali ambavyo serikali ingependa kuvitimiza kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wake. Kwa hiyo tunapolipa kodi kwa wakati, tunaisaidia serikali kutimiza malengo yake kwa wakati na tija inaonekana katika huduma mbalimbali. Lakini pia tunasema kulipa kodi kwa hiari. Mara nyingi kunakuwa na malalamiko kwamba kuna kusukumana sukumana na watumishi wa mamlaka ya mapato, lakini kama mlipa kodi akitambua wajibu wake na akalipa kodi yake kwa hiari, kwa mfano tunasema matumizi ya EFD, watu watoe risiti. Ukitumia EFD hautasukumana na mtu yoyote kwa sababu ulichouza kinaonekana, kila mtu anakiona, hakuna ubishani.
Kwa majina naitwa Joseph Tando Choa, mwakilishi wa kampuni ya China Dragon International ambayo ipo katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chamwino. Inajihusisha na uchimbaji wa mawe, jiwe jeusi linasafirishwa na linauzwa nchini. Nashukuru kupata nafasi hii kwa kuwa mwakilishi wa wafanyabiashara. Tunashukuru sana TRA, tunashukuru kwa ushirikiano wao wanaotupatia katika harakati za ukusanyaji kodi na kujenga taifa letu. Pia tunashukuru kwa urahisishaji ulioletwa wa matumizi ya mitandao, wanasema mambo ya kidijitali, na pia tunashukuru na kuitikia wito wa kutumia devices au EFD machines zilizoletwa ambazo zinaturahisishia kujua shughuli zetu zinaendaje. Umeamka asubuhi unaangalia unaona leo na jana sio sawasawa, leo mambo ni mazuri, jana yalikuwa sio mazuri. Tunashukuru sana pia kwa kupata nafasi hii kwa kushiriki na kwa TRA kutambua umuhimu na uwepo wa walipa kodi Tanzania na Dodoma. Asanteni kwa kila lililotendeka, tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa ndugu Mgaiwe Kondo, ni balozi kwa upande wa TRA na ni mlipa kodi wa TRA. Na cha kuongelea kikubwa kwamba sasa hivi tumeikubali TRA na tupo wengi walipa kodi na tunatumia mashine, na wao wakizunguka mitaani najua hawapati mtu asiokuwa na risiti. Risiti tunatoa na tunafanya vizuri, na ndio maana wao wanafurahi. Na nipo kwa wale wasiokuwa bado hawajapata mashine. Mashine zipo, sawa, tumepata. Kimfano kama mimi ninazo kama 4 mashine, mpaka zinabaki nyingine zinakuwa hazina kazi, kwamba wale waliobaki hawajapata mashine wafuate mashine. Mashine zina utaratibu, utaratibu wake ni mzuri. Kimfano katika kutunza hisabu, kujua jioni umeuza bei gani, shilingi ngapi. Kama umemwachia mtu biashara yako mpaka jioni, inaonyesha kwamba huyu kauza shilingi ngapi. Na vile vile ukija huwezi kubabaishwa wakati wa kufunga hisabu. Hisabu zinafungika vizuri, hata akikubabaisha ametokea mtu mbabaishaji TRA, akija wewe unamtolea tu katika risiti zako, unamwambia bwana, unaona hapa iko hivi iko hivi, yeye anashindwa jinsi ya kukufanyia hujuma wowote. Na pia vile vile tunashukuru kwa ushirikiano, kwa sababu ukimwona mmoja anakuletea ubabaishaji, tunapanda ngazi nyingine nyingine, tukiona anatuletea ubabaishaji tunapanda nyingine, tunapata mambo mazuri kwamba tumewakubali, na sisi wenyewe tunaendelea kwa sababu tumeshaona mafanikio kwamba Sio kama zamani kwamba hujui unacholipa. Sasa hivi unakijua kutumia mashine. Kama kuna watu nao wamebaki hawajanunua mashine, waje waone TRA, wataona faida zao.